An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mekuja Abu Hurairah sema qala sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah. Mtume anasema mwenye kunitii mimi basi huyo amemtii Allah. Wa man asani faqad asa Allah, na atakayeniasi mimi basi huyo tayari kaisha muasi Allah tabarak wa taala. Wa man ataa amiri faqad ataa Allah, na atakayemtii amiri. Hili ni gogoro lingine. La ilaha illa Allah, nasalu Allah salamata wa tawfiqa wal hidayah was sadad. Hii hadithi inawatoa mishipa Ansar Sunna. Lakini tunaposema amir, lafdhun ash-shar'iyya, katika matatizo makubwa yanayoifanya jamii iendelee kuwa hairana, sielewe baadhi ya mambo, iendelee kupotea, ni kutumia matamshi ya Mtume vile unavyotaka wewe, kinyume na alivyotumia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Ansaru Sunna wanaona usipomtii amiri wa chooni, amiri anayesimamia mambo ya chooni, wewe umemwasi Mtume. Hili ni tatizo. Hili ni nini? Ni tatizo, na ni miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya Ansaru Sunna wamepinda, wametoka katika njia ya Mtume sasa, kwa sababu ya kutumia lafudhi za kisheria kinyume na alivyozitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya tutakuja kuyaona kwa sababu kazi yetu ni kuelekeza. Amiri anayekusudiwa hapa kwamba ukimtii yeye tayari umemtii Mtume, ukimwasi yeye tayari umeasi Mtume, ni amiri gani? Waingia katika misikiti ya Ansaru Sunna, robo tatu nzima ni maamiri. Amiri dawa, amiri sijui ni nini, amiri amiri, yani kila ukiita amiri mrorongo wa watu unakuja. Amiri gani amekusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao amesema ikiwa tutamuasi yeye tumemuasi Mtume? Amiri yupi? Tufahamiana, tuelewana? Si maamiri amiri uchwara hawa, hapana, hapana, mpaka kesho, hapana, si amiri hawa, si amiri hawa ambaye amiri mkuu akitoa amri na wao wanatoa amri, na wao na wale walioko chini yao wanamfuata yule wanayemtaka. Zaa inapatikana balbala, shida, tabu katika jamii, mambo hayaeleweki, amani inavunjika. Tuelewana hivyo? Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakapelekea uvunjifu wa amani ni kutoelewa lafdhi hizi. Ikawa wewe una bai'a kwa amiri mkuu, una bai'a kwa mama yetu, Allah ampe afya na siha na muongoze na amtie nguvu rais wetu, wewe bai'a yako kwako ipo, iko katika shingo yako wewe, halafu wakati huo huo umekula bai'a kwa amiri wa kipoti cha Ansari Sunna. Kwa hiyo mama akisema, mimi wanatolea mfano wa jambo lilikwishatokea na likaleta shida katika nchi, amani ikawa inaelekea kuvunjika. Mama akasema tunapiga sensa nchi nzima, alafu kiongozi akasimama akasema hakuna kupiga sensa. Kwa hiyo raia wakaanza kupingana na kiongozi na rais, eti kwa sababu amiri amesema na kumwasi amiri umemwasi Mtume. Mnaelewa shida iliyoko?
Nasallallahu salamata wal afia. Tusiposoma tutaendelea kuhangaika, tutaleta shida, jamii hazitoishi kwa amani. Na ndio maana Allah Allah, wewe Muislamu mwenzangu, tumia muda wako kuitafuta elimu ya dini yako, usidanganywe. Madhara ya ujinga ni makubwa.